Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, kwa unyenyekevu mkubwa mno, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zake nyingi za kutukutanisha sote tena katika nyumba hii ya Mungu. Mungu hakika anapenda sana umoja wetu. Ni jambo jema sisi kukutana tena, na hakika tumekutana kwa sababu ya Mungu aliyetuumba kwa sura na mfano wake. Kwa jambo hili namrudishia Mungu utukufu, tena utukufu uliotukuka, na hasa kwa uwepo wetu ndani ya nyumba hii ya Mungu. Wapendwa, sote tulioko hapa tu wa Kristo, na kila mmoja wetu ana juhudi zake binafsi katika kumjua Mungu, katika kumtafuta Mungu na katika kuishi maagizo yake na kumtii Mungu. Tunapokutana kama hivi ni kukumbushana tu yale ambayo ni muhimu katika maisha yetu ya kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kuzidi kujifunza zaidi na zaidi ili tusiweze kupoteza mwelekeo wetu na kuimarisha imani yetu. Hivyo nachukua nafasi hii kuwapongeza wote mliofika, na Mungu azidi kutubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nianze kwa kuomba. Ee Mungu Baba, tunakushukuru kwa neema yako kuu. Naomba Roho wako Mtakatifu atusaidie tunapoenda kujifunza, na utujalie tuweze kuyaelewa na kuyaishi haya daima na milele. Amina. Leo wapendwa katika Kristo, tutakwenda kukumbushana juu ya mambo yatupasayo kuyaishi au kuyafanya ili tumpendeze Mungu. Ni muhimu katika maisha yetu kumpendeza Mungu. Mkristo yeyote anapaswa daima kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Unapozungumzia jambo hili la kumpendeza Mungu, unapaswa daima kuweka ndani ya moyo wako, kuweka ndani ya akili yako na hata maisha yako yote, mienendo yako, tabia yako, maadili yako katika kumpendeza Mungu. Unapoenenda, unapotenda, na unapaswa haya yote kumpendeza Mungu. Katika kila tendo au katika kila neno au wazo, lazima uhakikishe unampendeza Mungu. Ukisoma Yohana sura ya 4 aya 34, Yesu anasisitizia wanafunzi wake jambo jema sana, kuwa chakula chake ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa andiko hilo, wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo anatusisitizia tena leo kuwa mtu yeyote hawezi kuishi bila chakula, lakini chakula chetu zaidi, mimi na wewe, iwe ni ya kufanya mapenzi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kujikita katika yale ambayo Mungu anataka tuyafanye. Wapendwa, katika mambo mengi ambayo tunapaswa kuyafanya ili tuweze kumpendeza Mungu ni pamoja na mambo haya 10 yafuatayo. Naanza na jambo la kwanza, uaminifu. Kuishi uaminifu ni kuishi katika usahihi na ukweli unaotokana ndani ya moyo wako. Si kitu rahisi kwa kizazi chetu Uaminifu na hata katika mito yetu na katika kazi tuzifanyazo, iwe ni biashara, iwe ni ajira, imekuwa vigumu sana kuishi uaminifu. Hivyo kuishi uaminifu, tunahitajika mimi na wewe tumwangalie Yesu Kristo mwenyewe katika unyofu wa moyo wake. Ukisoma Zaburi 101 aya ya 6, Mungu anatusisitizia kuwa macho yake yawaelekezee na yamwelekee mwaminifu katika nchi. Anazidi kusema hao wakae nami. Mungu anawapenda waaminifu na anapenda kuishi na waaminifu na anawatazama zaidi waaminifu kama anavyotutazama sisi tulioko hapa, kuitikia sauti ya Mungu ya kuja kushiriki katika ibada hii. Tumetunza uaminifu, tumeishi ukweli, tumeishi kwa kufuata maagizo na sauti ya Mungu kupitia viongozi wetu wa kanisa. Hivyo anatazama naye Mungu kwako na kwangu. Kama anawatazama, basi ni rahisi kuwapatia mema, kuwapatia tunu zake ambazo ni heri njema ya kuishi katika maisha hapa duniani. Tena naahidi kukaa nasi. Tunapaswa kwa uaminifu katika kazi, kwa uaminifu katika mapato yetu, kwa uaminifu katika matoleo yetu kwa Mungu, kwa uaminifu katika mito yetu ya kanisa, kwa uaminifu katika biashara tunazofanya, tunapouza na hata wale wanaonunua bidhaa zetu, tuaminifu katika malezi ya watoto wetu na kadhalika na kadhalika. Tunapoishi uaminifu wapendwa katika Kristo, tunapata nafasi ya kukaa na Mungu, pia kutazamwa na Mungu, na hivyo kupata mema. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, ili kumpendeza Mungu lazima tuwe wanyenyekevu. Unyenyekevu ni ile hali ya kushuka, kuto kujikweza, kuto kujisifu, kuwatambua wengine kama walivyo na kuwatanguliza wengine, kuwachukulia wengine na kadhalika kama walivyo. Mtu mnyenyekevu daima anapata ukaribu sana na Mungu, kwa kuwa daima Mungu kupitia Bwana Yesu Kristo alitufundisha fadhila hiyo ya unyenyekevu. Katika dunia tunayoishi leo hii, unyenyekevu umekuwa bidhaa au fadhila duni mno kwa kizazi chetu cha sasa, na ndio maana tunakuta tunachelewa kupata majibu ya sala zetu kutokana na kushindwa kuishi unyenyekevu. Ni bidhaa iliyopoteza ladha katika kizazi chetu cha sasa. Enzi za Nyerere, wale ambao walikuwa katika kipindi hicho cha Nyerere, tulifundishwa na wazazi wetu kuwa na heshima, kwa unyenyekevu. Na kwa namna pekee mtu mzima akipita mahali na anakutana na mtoto au kijana mwenye umri mdogo, nasikia huyo kijana mwenye umri mdogo au mtoto anamsalimia baba au mama, shikamoo, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Leo hii unaweza kapita hata kama ni padri, hata kama ni baba mchungaji, barabarani watu wamefunga mdomo, watu wameweka gundi katika midomo yao, wanashindwa kuchota baraka za Mungu, hata kusema Bwana asifiwe baba, tumsifu Yesu Kristo, au hata shikamoo hakuna. Unapita na vijana wengi midomo gundi. Sasa unashindwa kujua, unaweza kukosa baraka zako hivi hivi unapojidekeza katika hali ya kuto kuvaa roho ya unyenyekevu.
Ndani mwako umpendezi Mungu hata kidogo, kwa sababu labda ndio njia ya wewe kupata ajira, ndio njia ya wewe kupata mwenza, ndio njia ya wewe kuishi miaka mingi ya baraka katika dunia hii. Ni kitu kidogo, lakini kina thamani kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Leo jifunze kusalimia, onyesha unyenyekevu, jifunze kuheshimu wakubwa wako. Hata amri ya 4 inasema wapendeni baba na mama upate nini? Miaka mingi neno duniani. Leo hii unakuta mtoto anampiga baba au mama, mtoto anamkemea mzazi wake. Na inafika wakati unasema wewe mshirikina, wewe mchawi, usikale nyumbani kwangu. Huyu mzazi ambaye ndiye amempangusa mwili wake, kamuongesha kiwa katoto kachanga sana, amepata mateso na mwongea kila wakati, anamvalisha. Leo hii unaambiwa ni mchawi. Mtoto tu amekuwa na umri mkubwa, kapata mali zake, hataki baba yake na mama yake amtembelee, kisa kwa sababu amezeeka, kana kwamba naye hatafika umri wa kuzeeka. Huko ni kuto kumpendeza Mungu katika maisha yetu, na ndio maana mtu mnyenyekevu anapata ukaribu sana na Mungu, kwa kuwa daima na Mungu na Mungu Baba zaidi. Unaweza kukuta kuna mtu anatafuta mwenza, sisemi hapo, lakini inaweza kutokea katika mazingira ambayo Mungu ameyapanga, ukamsalimia tu, pole sana kaka, pole sana dada. Ghafla atachukua notebook ataandika, maisha yangu kusoma chuo, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, utapata salamu hiyo, unaandika kwenye notebook, huyu dada, huyu kaka, kuna namna gani? Miaka yote ya chuo mitatu na mwaka kesho namaliza, napata salamu ambayo imenifungua moyo wangu wa kwanza kutafuta huyu anaweza kuwa tunda jema kwangu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini sasa unakuta katika dunia leo, dunia ya utandawazi, dunia ambayo imepotoshwa na mambo ya uchafu wa adui, unakosa baraka hizo. Unamwona kaka vizuri, hata salamu hakuna, atasema hivi kola yako ikoje? Mbona hujaweka vizuri? Hakuna. Unasema watakoma tu. Utakoma wewe mwaka wa kwanza, mwaka 20, mwaka 40, unavaa mavazi mazuri, utakoma wewe. Unasema watakoma leo, haya mavazi nimevaa wataniangalia. Utakoma wewe. Na mavazi yako, salamu hakuna, mdomo hakuna, unyenyekevu hakuna, utakoma wewe. Unafikia miaka 50 unaanza kuhangaika. Kwa hiyo leo hii unaalikwa moyo unaopenda unyenyekevu, moyo ulioshuka na unaonyenyekea, daima Mungu anafungulia baraka zake. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 66 aya ya 2, Mungu anasema na nukuu, lakini mtu huyo ndiye mtakayemwangalia, mtu mnyonge, akimaanisha mnyenyekevu. Tuwe wanyenyekevu katika familia, katika ndoa zetu, katika kazi, katika utume wetu na kadhalika na kadhalika, ili Mungu azidi kutuangalia na kutukirimia mema. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, kuishi kwa imani. Kuishi kwa imani ni kuishi katika hali ya kumtumainia Mungu, ni kumtegemea Mungu, ni kuwa na uhakika na Mungu hata katika nyakati ngumu, na kuweka tumaini kwake, kutokuona neno kutokuwezekana. Ni hali ya kumpa Mungu ukuu juu yake na juu ya yote. Kuwa na imani ni kuwa kinyume na hofu, ni kuwa kinyume na wasiwasi na woga. Ukisoma Ibrania sura ya 11 aya 6 na nukuu, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa kuwa mtu amwendaye Mungu Lazima aamini kuwa yeye yuko na uwapa thawabu watu wake wamtafutao. Mwisho wa kunukuu. Wapendwa, tuimarishe imani yetu kwa Mungu ili tuzidi kumpendeza Mungu katika changamoto za kiafya. Tuimarishe imani, tusikate tamaa, tumpendeze Mungu katika changamoto za kukataliwa, katika changamoto za kiuchumi na kadhalika. Tuimarishe imani yetu. Mungu ana hatua zake za kukubariki, za kukupa hitaji yako pasipo kumlazimisha. Tumebaki katika dunia ya leo kumlazimisha Mungu. Kwa hiyo unapopata magumu ya maisha ndipo unaanza kuja kanisani, ndipo unaanza kujiunga hata na kwaya. Sisemi kama nyinyi mmejiunga kwa sababu ya kukosa imani, hapana. Kwa sababu nataka kuimbia Mungu. Ulikuwa duniani kule, sasa umeamua kurudi. Unaanza kujiunga na vyama vya kitume, unaanza kujiunga na jumuiya. Ni jambo jema, lakini Mungu atakuangalia na kukupatia au kukirimia jambo lako hatua kwa hatua, ili isiwe tu ni kuzima moto, bali iwe ni endelevu katika maisha yako. Tuimarishe imani yetu kwa Mungu, tumkabidhi yeye yale yasiyowezekana kwetu, kwani kwake yote yanawezekana. Tukiamini yote hayo kwamba yanawezekana, basi Mungu anakukirimia kila hitaji la maisha yako kuendana na mpango wake na hitaji lako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, ili kumpendeza Mungu ni kuliishi neno la Mungu kwa matendo. Neno la Mungu lipo, lilikuwepo, lipo na litaendelea kuwepo milele yote. Ndilo neno lenye maagizo yetu yote, ndio neno lilobeba maisha yako, maisha yangu, ndio dira ya maisha ya Kristo kokote kule aendako. Neno litabaki kuwa neno. Katika neno la Mungu ndipo tunapata maelekezo yetu yote, majibu yetu yote. Neno la Mungu linatupatia mwongozo wa nini tufanye na nini tusifanye. Tukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati yote, sura ile yote ya 28, utaona maelezo ambayo Mungu anatukumbusha kwamba msingi wa imani yetu ujengwe katika neno la Mungu. Utaona maagizo ya Mungu akieleza vile vile faida ya kulifuata neno la Mungu na hasara za kuto kulifuata neno la Mungu. Hakika ni jambo ambalo linahitajika katika kizazi chetu cha sasa. Huruma yangu ni kwa wale ambao wanashindwa kuliheshimu neno la Mwenyezi Mungu, wanashindwa kulipa kipaumbele neno la Mwenyezi Mungu, wanashindwa hata kulitafakari neno la Mwenyezi Mungu na kulipa nafasi katika mioyo yao. Ni ngumu kubadilika, ni ngumu. Wapendwa, kutetemeka neno ni kulihofu neno la Mungu, ni kulifuata kwa uaminifu. Mungu aliposema acha katika neno lake, basi kubali kuacha, na pale aliposema tenda, basi kubali kutenda. Kwa hivyo tutaishi mema yake na ya Mungu siku zote za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tano, kuishi maisha matakatifu. Wapendwa, maisha matakatifu ni kuacha dhambi, ni hali ya kuumia pale unapotenda dhambi, ni ile hali ya kupata majuto pale unapotenda dhambi, ni ile hali ya kukimbilia utakaso pale unapotenda dhambi, ni hali ya kukazana kutenda mema na kukataa mabaya. Ndio maana hata Yesu mwenyewe alipowafundisha mitume neno la Mungu, hawa mitume ambao aliwachagua kwa majina walikuwa ni waovu, wale mitume 12, na alifanya makusudi kuwataja hata katika Biblia Takatifu, Majina yao, kwa sababu walikuwa wanajulikana kabisa. Kina Petro walikuwa ni wakorofi sana, kina Mathayo walikuwa ni wanadanganya watu, kina Yuda walikuwa ni wauaji. Aliwataja ili watu wajue sasa nimewachagua mimi. Yesu alichagua waovu, akawapika, akawatengeneza, wakaiva, alafu akawatengenezea utakatifu na akawateua kutekeleza kazi ya Mungu. Ona utakaso huo Mungu anaofanya. Ndio maana wanaambia watu wengine, jamani, tusidharau watu. Au unaona wabaya, kesho akija hapa anakuwa muumini mzuri sana, atazingatia kila taratibu za ibada na kila hitaji la ibada, kwa sababu amechoka, amesema imetosha. Leo naweka nukta, naanza ukurasa mpya wa maisha yangu. Hawa ni kina Mathayo wakuuza kila kitu walichonacho. Kina Petro walikuwa mdomo birika sana, walikuwa na mkana hata Yesu, lakini njoo kwa mvuvi mzuri sana, njoo. Akawatengeneza, akawatakasa, akawatakatifuza, wakawa vyombo ambavyo leo hii vinatupa mwongozo wa maisha mema. Kina Agustino vivyo hivyo, Mtakatifu Agustino na mamake Monica. Lakini leo hii ni watu ambao jamii inaiga mfano wao. Wapendwa katika Kristo, kuishi maisha matakatifu yanaelezewa zaidi katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 aya 14, na nukuu: Mungu anataka tuwe na bidii katika kutafuta amani ya wengine na kutaka kuwa na utakatifu. Wapendwa, mwisho wa kunukuu. Anaeleza hivyo ili tuweze kujua njia ya kumwona Mungu, na anasisitiza kuwatendea wengine mema. Anataka tuishi na wengine katika amani. Kuishi kwa amani na wengine na kutafuta amani ni kutokuwakosea wengine. Na inapotokea tunawakosea wengine, basi tutafute amani nao hata maadui zetu. Pia tunapomkosea Mungu tutafute amani na kutubu. Mkristo yote anapaswa kuwa na maisha ya toba ili tuweze kupata neema za Mungu zimiminike katika mioyo yetu na kuleta ushindi katika kila tulifanyalo hapa hapa duniani na baadaye mbinguni, kwa sababu tuko tayari kuishi katika hali ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la sita, kuwa na ibada ya kweli ya kumcha Mungu. Kuwa na ibada ya kweli ya kumcha Mungu. Hatuwezi kuwa Wakristo kamili pasipo kumcha Mungu. Kumcha Mungu, wapendwa katika Kristo, ni kumwadhimisha Mungu katika umoja kama huu wetu. Vinywa vyetu na mienendo yetu imchukulie Mungu katika ukuu wake na uweza wake, lakini tukimtukuza na kuonyesha kuwa hakuna mwingine kama Mungu, hakika tunainuliwa maisha yetu. Hivyo wapendwa, kuwa na ibada ya kweli na kumcha Mungu ni kumimina mioyo yetu kwake pasipo kujibakiza. Ni kuwa na moyo uliopondeka ndani mwako, moyo uliojaa hofu ya Mungu ndani mwako, ni kumcha Mungu, yaani kuishi maisha ya sala, kuishi maisha ya maombi yasiyokoma, ni kumtafakari Mungu muda wote na wakati wote, katika uzuri wake, katika utakatifu wake. Ni kuwa kinyume na uovu na dhambi, ni kupigana kuishinda dhambi, ni kumcha Mungu na kusimama katika kweli ya Mungu. Huko ndipo kumcha Mungu, kufuata nyayo za Bwana wetu Yesu Kristo. Alibaki kumcha Mungu muda wote, wakati wote, kwenda faragani. Akitoka faragani, muujiza huo unatendeka, anarudi faragani kumcha Mungu, kukaa karibu na Mungu. Akitoka huko, upepo huo unazima. Kila tunalofanya kwa kumcha Mungu, hakika unavunja roho zote chafu zinazotuwinda katika Maisha ya Ukristo wetu tujenge tabia ya kumcha Mungu pasipo kuchoka. Tumsifu Yesu Kristo. Saba, kumpenda Mungu na kuwapenda wengine. Ili tumpendeze Mungu lazima tumpende Mungu. Tunakumbuka Yesu alisema amri kuu ni upendo. Alituamuru kumpenda yeye na kuwapenda wengine kama tunavyojipenda sisi. Hatuwezi kumpendeza Mungu kama tumpendi Mungu hata mara moja. Na kumpenda Mungu sio kwa maneno tu, bali katika matendo yetu. Kumpenda Mungu ni kumtii Mungu. Kumpenda Mungu ni kujitoa kwake, kutimiza wito wetu wa kujitoa. Kumpenda Mungu ni kuthamini kazi ya Mungu. Kumpenda Mungu ni pamoja na kujitoa katika kazi yake. Kumpenda Mungu ni kung'ang'ana kujenga ufalme wake kwa njia ya karama mbalimbali na vipawa mbalimbali ambapo Mungu amemkirimia kila mmoja wetu. Mfano mzuri na halisi, leo hii mmoja wetu atazindua kitabu chake. Profesa Livin Mtui anakwenda kuzindua kitabu chake. Roho Mtakatifu alimuongoza na akafanya kilicho chema, akatumia muda wake mwingi kufikiri, kuwaza, kuweka vitu vizuri sawa, kwa sababu lengo lake ni kumpenda Mungu na kuwapenda wengine wapate kufaidika na elimu aliyoipata, wapate kufaidika na nguvu Mungu aliyompa ya kuweza kukaa chini na kufanya kitu hicho kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Huko ni kumpenda Mungu na kuwapenda hata wengine wapate elimu ya kujua zaidi kile ambacho mwenzetu amefunuliwa, ili nasi kwa nafasi zetu mbalimbali na kwa karama zetu mbalimbali tuweze kutumia karama zetu pasavyo au kuwaiga wenzetu waliompenda Mungu kwa njia hizo. Wapendwa, kumpenda Mungu ni kuwa na uchungu kuona kazi ya Mungu inaharibika, kuitetea kazi ya Mungu, kuilinda kazi ya Mungu, kuiheshimu kazi ya Mungu, kuijenga kazi ya Mungu, kuifadhili kazi ya Mungu. Unaweza kujua kiwango chako cha kumpenda Mungu. Mimi siwezi kujua. Tazama kiwango chako muda huu unaotoa katika mambo gani? Mambo ya kimungu. Sisi walao muda huu tumeutoa kwa mpango wa Mungu, tumeitikia wito wa Mungu, tumeacha kila kitu, na ukirudi kule Mungu atakuzidishia mara 100 kile ulichokiacha, double double, kwa sababu ni mpaji wa kila kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Huko ni kumpenda Mungu. Swali linaweza kuulizwa, unapata muda kiasi gani wa kumwabudu Mungu? Jiulize tu, unapata muda kiasi gani wa kusali, wa kuomba? Unapata muda kiasi gani wa kuombea wengine, hasa yatima, wajane, wagane, wagonjwa? Unapata muda gani au kiasi gani ya matendo ya fadhila, hasa wagonjwa ambao wanataabika huko hospitalini, wengine wako majumbani na watu wengine wako hapa. Kila siku itwayo leo ni dawa tu, ni dawa tu. Watu wanaishi kwa dawa tu, muda wao muda wengi dawa tu. Je, unapata muda gani wa kuwasaidia kwa maombezi? Hata Mungu siku moja asitie shaka dawa kwa siku moja, au awaponye kabisa kwa sala na maombi yetu. Swali, je, muda wa kusoma neno la Mungu na muda wa kuchati na simu, wapi upo mwingi zaidi katika maisha yako? Jaribu kuangalia. Unaweza kupiga stori kwa lisaa zima, lakini sala hata dakika 5 watu wanalala kabisa. Kuta nyumbani pale, kama ni mechi ya Simba na Yanga, kama ni saa 5 Jamaa watakwenda, wataochi, wataangalia mpira huo mpaka hata saa 10. Lakini kwa kuna mkesha wa sala, jamani, leo saa 5 utaona watu watakimbia wote. Kama kuna sala, naomba tuongezee sala baba au mama, anasema kamwite paroko, kamwite sister au kamwite mchungaji. Hapa sio, umegeuza nyumba kuwa kanisa. Hii ni nyumba ya familia. Kuna watu wakorofi sana, wanashindwa kuelewa kwamba hata hiyo nyumba amepata kwa nguvu ya Mungu. Pamoja na kuwa tuna kazi na shughuli nyingi, lakini muda wetu na Mungu usikosekane. Mfano leo tunavyofurahi kumwimbia Mungu, ni kama vile Paulo na Sila walipowekwa gerezani. Sisi tuko kwenye gereza la Mungu hapa sasa hivi, tunavunja miamba, tunavunja miamba kwa kuimba, mageti yanafunguka, uponyaji unaingia, watu wanamshangilia Mungu. Huko ndipo kumpendeza Mungu. Wakina Sila na Paulo kukaa waseme sasa tumefungwa jamani, sitahubiri tena neno la Mwenyezi Mungu. Kazi ni pale pale, katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, Mungu atabaki kuwa Mungu. Amina. Sasa tumpe Mungu muda, tumpe Mungu mali zetu, tumpe Mungu mioyo yetu, tumpe Mungu miili yetu kwa kufanya kazi hata za mikono katika nyumba ya Mungu. Tumpe Mungu kipaumbele katika matoleo, hasa zaka na malimbuko na hata 10% ya mshahara wetu, kwa sababu yote tulionayo si ya kwetu, ni ya Mungu. Atakuzidishia neema zake hata pasipo wewe kujua. Wapendwa, kipengele cha kuwapenda jirani zetu kinaweza katika ufahamu mzuri wa Mungu. Hiki ndicho mtihani mkubwa wa Kristo. Yesu alisema tuwapende jirani zetu kama nafsi zetu, yaani tuwapende wengine kama tunavyojipenda sisi. Tafakari ndani ya moyo wako. Je, unajitoa kwa kiasi gani kwa wahitaji? Mara ngapi unaonyesha upendo kwa kuwatembelea wagonjwa hospitalini? Mara ngapi hata umewahurumia wafungwa kuwapelekea hata brush au viatu au malapa? Mara ngapi umempa mwenzako heshima ambayo ungependa upate wewe? Kwenye Biblia Takatifu sikumbuki kurasa, lakini Mama Bikira Maria alipomtembelea Elizabeth, alipofika tu na kumsalimia, kitoto kichanga kikacheza ndani ya tumbo lake. Elizabeth akatamka baraka kubwa sana: umebarikiwa wewe kuliko wanawake, na uzao wa tumbo lako imebarikiwa. Kama Elizabeth angekaa nyumbani huko huko kwake, asingejua mpango wa Mungu katika maisha yake. Ni kwa kuwatembelea wenzetu, kuwafikia wenzetu, huwezi kujua atakavyosema. Inaweza kuwa ni ukombozi wako, inaweza kuwa uponyaji wako, inaweza kuwa ni ushindi katika mtihani wako. Tumejenga katika dunia sasa roho ya uadui, jirani atambuliki. Pale pale karibia na shule ya Liberman Boys, ndio kuna familia moja. Familia hiyo nilishangaa sana, walinialika, wana matatizo sana mengi sana, lakini jirani yake hapo hana fence, lakini huyu ana ukuta. Sasa nikaingia pale geti la kwanza, naulizwa na polisi mlinzi, nimekuja kwa ahadi ya huyu baba? Ndio, naomba nifungulie. Nikaenda kwenye mlango geti la pili, nikaenda karibia, nafikiri nimeingia ndani geti la tatu, nafikia sasa nimefika sasa ndani geti la nne, mpaka geti la sita ndio nakutana sitting room. Nimekaa sitting room, yaani mageti haya yote kisa kwa sababu ya jirani yake.
Wake anacheza huku ni mchawi. Kwa hiyo amefungia watoto wake wawili ndani na magonjwa tele tele, wanaangamia tele tele. Wapendwa katika Kristo, wapo watu wa namna hiyo: chuki, hasira, kinyongo, hawasalimii jirani kabisa. Uweze kukosa neema ya Mungu katika hali hiyo. Na si tu jirani jamani, hata mashangazi, wajomba. Unakuta wengine wakishakutana na mtu anageuka kama amuoni, yaani anageuka upande wa pili. Na si tu hawa watu, kuna wengine hata viongozi hata kanisa, unakuta wameshachukizana, wanapanda ngazi, sikia anakuja anateremka. Wapo kila mahali, wapo. Yaani jirani tunashindwa kuelewa tafsiri yake ilivyo. Yesu ameweka vizuri kabisa, hata nafsi yako unapojipende kama unavyopenda nafsi yako. Angalisho, mara nyingi wapendwa, watu hufanya fadhila, lakini wanatoa vitu vilivyo dhaifu kwa vilema, kwa vipofu, kwa viwete, wenye ulemavu wa ngozi, wagane, wajane, kwenye vituo vyetu vya mayatima na kadhalika na kadhalika. Wanatoa vile vidogo ambavyo hata wenyewe wakikaa navyo hawawezi kuvitumia, wamevitumia vimechoka, wanaenda kutoa vidhaifu dhaifu, sio vya thamani thamani. Ona yule mwanamke alikuwa na senti 2 tu, Yesu alipomsifia mbele ya umati wa watu, huyu ametoa kila kitu. Mama aliandika historia, japo alikujua kabisa, alijua kwamba mimi nimesikiliza mahubiri ya Yesu, hata kidogo ni cha kwake, ngoja nitoe hata sadaka hii. Lakini wale matajiri walikuwa wanatoa za ziada, hawakusikika ulimwenguni wote, bali mama mjane, bibi mjane. Wapendwa katika Kristo, mtu anaweza kukosea. Leo hii unaalikwa kuliishi neno, kulipenda neno ili kumpendeza Mwenyezi Mungu. Hii siyo sawa tuwapende wengine kwa kile unachothamini kufanyiwa. Basi jitahidi kuwafanyia wengine yaliyo mema na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. 8, kusamehe na kupokea msamaha. Kwetu sisi wa Kristo, msamaha siyo hiari, bali ni lazima. Kwani kama husamehe, wala wewe hautasamehewa. Sala ya Baba yetu, nenda kwa kutafakari, ina utajiri mkubwa wa kusamehe na kupokea msamaha. Kitabu cha Marko sura 11:26 inasema, lakini msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Mwisho wa kunukuu. Chachu ya Ukristo wetu ni upendo uliojaa msamaha. Mungu alituhurumia akamleta Yesu ili atulipie deni la dhambi. Sasa imekuwa ni ajabu Wakristo kubebana mioyoni. Wanatangaza msamaha lakini wanashindwa kusamehe, wanashindwa hata kusahau. Nafika mahali unasema mimi nimekusamehe kuanzia leo. Kesho jamaa akirudia hali yake ya kawaida, shikwa na hasira, unamvaa tena shetani, unasahau ulichotamka, ardhi ikasikia umetoa msamaha, bado unang'ang'ania ubishi, mapigano, magomvi na kadhalika. Anasema nimekusamehe na sitarudia tena kosa hilo. Baada ya siku chache anarudia kosa. Tuishi msamaha wa kweli ili tuzidi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 9, kuishi umoja na undugu. Ukisoma Zaburi ya 133 utaona Mungu anasema ni vyema ndugu kuishi kwa umoja na kwa pamoja. Tujitahidi tusigawanyike. Anasisitiza kuwa umoja huo ni kama mafuta mazuri yashukao ndevuni mwa Haruni. Ukisoma Yohana 17:21 Yesu anasema wote wawe na umoja. Anataka umoja walio nao katika Utatu Mtakatifu wa Mungu uwe juu yetu. Lakini pia Yesu anataka tuishi baraka, baraka zake Mungu mwenyewe. Anasema wowote tunao wasaidia, Mungu anateremsha baraka kwetu. Ukisoma Mathayo 18 aya 19, Yesu anasisitiza sala ya pamoja. Wapendwa, umoja ni ushindi hata katika familia, hata katika eneo la kazi, hata katika jumuiya zetu, hata katika taasisi zetu, hata katika masomo yetu. Katika umoja kuna kushirikishana. Katika umoja kuna kufahamiana. Katika umoja ni rahisi kujua tatizo au udhaifu wa mwingine na kumsaidia. Katika umoja kuna kuwezeshana yale yasiyowezekana. Tukiishi kwa umoja na kushikamana sisi kwa sisi, basi ni rahisi kujenga mahusiano mazuri sisi kwa sisi, kujenga maendeleo mazuri na yenye tija. Ni rahisi kushinda vita za kiroho, hasa tunaposali kwa pamoja. Pia umoja hasa wa familia unatusaidia kuepuka mafarakano. Tukiishi katika umoja, hakika tunafikia malengo yetu, kwa sababu kuna ushirika, kuna upendo na kuna ule mshikamano wa pamoja. Tuishi katika kumpendeza Mungu sote kwa pamoja, kuishi umoja na hasa umoja uliotukuka ndani ya mioyo yetu kwa wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo. Sehemu ya mwisho ya 10, kumpokea na kumtunza Roho Mtakatifu. Wapendwa, Roho Mtakatifu nafsi ya tatu ya Mungu, lakini anatafsiriwa pia kama nguvu za Mungu. Pia huyu Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Huyu Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu. Huyu Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu. Sasa kama mtu amtunzi Roho huyu Mtakatifu na kama hayupo ndani yake, hataongozwa na nani? Anaweza kuongozwa na Mungu? Atafundishwa na nani? Anaweza kufundishwa na Mungu? Hata kidogo? Hapana. Atasaidiwa na nani? Atasaidiwa na Mungu? Hata kidogo? Hapana. Wala hatakuwa na nguvu za Mungu, kwa sababu ndani mwake hayupo Roho Mtakatifu anayemwongoza. Mahangaiko ya watu wa nyakati hizi za sasa, nyakati hizi potofu, ni kwa sababu hawana Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya 8, Yesu anatuahidia kupokea nguvu kupitia ujazo wa Roho Mtakatifu. Pia kusoma Warumi sura ya 8 aya 14, wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Ukisoma Warumi 8 aya 26, tunasoma kuwa Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia na kutufundisha hata kuomba. Sasa tutaona tunapokwama pale ambapo tunashindwa kumtunza Roho Mtakatifu ndani mwetu, tunakosa msaada, hata kukosa haki ya kuitwa wana wa Mungu. Wapendwa, dhambi au maisha ya dhambi yamekuwa kikwazo cha Roho Mtakatifu kukaa ndani mwetu. Lazima tuyaangalie mambo ya matatu ninayotaja. Ya kwanza, kuishi kwa imani. Ya pili, kuikimbia dhambi. Ya tatu, tunapoghafilika tuwe na huzuni, majuto juu ya kutenda dhambi. Kukusudia kuto kutenda dhambi ni muhimu sana, ni kazi sana, lakini kwa msaada wa Mungu inawezekana. Uwe na maumivu pale unapotenda dhambi, na yale maumivu yatakufanya ujutie dhambi, ukae mbali na kutenda dhambi. Usitende dhambi kwa makusudi au kwa makusudio, kwa sababu kuna toba. Hiyo sio toba ya kweli. Leo tumefanya toba ya kweli, naamini tumetakasika kabisa nafsi zetu na roho zetu kwa mwongozo wa Baba mtumishi, Baba mchungaji, kwa lengo la kumpendeza Mungu. Basi lazima Uijali, uitambue, uitafakari na kuithamini kazi ya Yesu msalabani. Ukristo wetu umepatikana kwa gharama sana, gharama ya mauti ya mwenye haki. Unapotenda dhambi, unapoichezea toba, ni sawa na kutokuthamini msaada wa Yesu. Wapendwa, hata tukijifunza masomo mengi na taaluma nyingi, kama tuithamini kazi ya msalaba, sisi si kitu, maana tutaishia wote motoni, tutaishia wote jehanamu. Lazima tuwe wa kweli kuishi nguzo za Ukristo wetu ili tumpendeze Mungu. Wapendwa, tumalizie kwa maneno haya: muamini Mungu, tubu, ugua na huzunika unapotenda dhambi na kutubu mara, na mtumaini Mungu katika maisha yako. Tukaisha hayo na mengine mengi sawasawa na neno la Mwenyezi Mungu, mimi na wewe tutampendeza Mungu na kuishi heri katika maisha hayo na kurithi uzima wa milele mbinguni, ambayo ndiyo maisha yadumuyo sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.